Mwa kijiji yako kaka na dada wanza fika kupigana, ile ni muzombo kabambi. Na kisha natabiri kuwa kuko watu watatoka mumujini watafika hapa, sijui watakuja kufanya nini, ila tukue makini kujitayarisha kwa kuelimisha nani kijiji chetu. Nani shetani Kilimba anagandamiza nani wakaaji. Wakaaji kupigana inatokana na Kilimba anawakoroga. Isitoshe mizimu ya Kilimba inalomba kafara.
Kafara.
Mlinzi.
Ndio mkuu.
Mzee Mashauri alienda wapi pamoja na mtabiri?
Hatujui mkuu.
Kala kwenye nafasi yako. Kajabi. Juu ya nini ya ukuye na mjomba?
Babu anaenda kwenye kijiji yetu, banamwambia kama Kilimba anavamia kijiji na analunguza mji mzima.
Kilimba?
Ndio.
Ndio vile kabisa.
Ndio, ndio mfalme.
Ninasikia.
Mimi na kumacho yangu ya pili huko watu wawili ya mkijiji yetu banakuya bakupatie taarifa.
Ndio vile.
Ndio, mimi na kumacho yangu ya pili banakuya biko njiani.
Mimi naona Kilimba kabisa ananitafuta mimi kijiji kabisa. Kilimba ananitafuta. Sawa, tuwasubiri.
Nini? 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 Waachie njia. Waachie njia.
Nini?
Waachie njia.
Simame, simame,
simame, simame.
Mnaona nini?
Kilimba anavamia kijiji chetu chote.
Mfalme, nilijua kama watakuya. Nyawa venye nilikwambia watakuya.
Kale chini pale. Kijana, mbona mko mbio sana? Mnaona nini kule?
Kilimba anavamia kijiji chetu.
Analunguza kijiji chote.
Ha?
Eh. Kilimba anavamia kijiji chetu, analunguza kijiji chote.
Analunguza kijiji chote?
Chote kabisa.
Mfalme, toa kafara haraka sana.
Ha? Kafara? Ndiyo, itatoa.
Walinzi, awaletee maji ya kunywa.
Binti, mkuu anaomba maji ya kunywa.
Wape maji. Mfumu, unaona tupatie Kilimba kafara gani?
Inafaa utoshe mtu mwa mkijiji yako.
Nimtoe?
Ndio.
Nimtoe kafara?
Ndio.
Ha? Mfumu, mbona mkijiji yangu amuna watu mingi?
Juu ukomboe wengine wote wana kijiji, inafaa unatosha mtu mmoja kafara.
Ha? Kafara?
Ndio, inafaa utoshe mtu mmoja kafara upatie Kilimba, ndio bana kijiji yako bapate amani.
Mfumu, sawa. Mimi najua la kufanya.
Sawa mfalme. Mwachie njia.
Kijana, mbona uko mbio sana?
Kilimba ametuchomokea huko.
Na mzee Mashauri anabakia wapi?
Kilimba amemuua na anaondoka naye.
Ha? Kilimba namuua?
Ndio.
Kilimba anatafuta shida na mie.
Mfalme, toa kafara haraka sana.
Kafara?
Ndio, toa kafara haraka sana.
Natoa kafara. Lakini mbele ya yote inafaa niongee na mizimu. Sawa kijana. Mimi nasikia. Simama. Pumzika kwanza pale. Mlinzi.
Ndio mkuu.
Tafutia hawa vijana nafasi ya kulala.
Twende, twende pamoja.
Kasongo, wewe nini? Kwani Unataka kumsalimia?
Salimia dadangu. Ndio.
Ah, kumbe wewe ndio bwana shemeki.
Wewe.
Kasongo, hebu njoo kwa huku.
Okay, Mungu wangu. Kwani Kasongo, mimi mwenzio nakupenda.
Mimi sikupendi.
Kwani mimi si Samboi?
Sipendane na basawe.
Mungu wangu, mabinti wote wananikubalia, lakini wewe wasa mimi.
Hapana basawe. Hapana.
Mimi ni patro kabambi mkijiji, nikubalie.
Ningekuwa patroka huko leo.
Mimi silewe, kwani mimi ninalewa?
Unalewa, unalewa.
Siwezi.
Unalewa.
Mimi silewe.
Unalewa.
Hebu njoo nikakuoneshe. Kwa nini unanitosha mkono? Kwani ukinivunja nikifanyaje?
Uvunjike kwa na kazi gani?
Mimi niko na kazi kabambi katika hii kijiji. Yaani ukienda uliza hata mfalme atakwambia habari zangu.
Hauna taka.
Kasongo, ongea basi mchumba, ongea basi.
Sawa Makonde, ndabiwazi. Ondoka nyumbani kwetu.
Sawa Kasongo, mimi nakutumainia.
Ondoka nyumbani kwetu.
Nyumbani kwenu mimi ndondoka, unasikia? Hebu kwani Kasongo ni busu basi, ni busu kwenye shavu.
Dada, hebu tuondoke. Tuangalia sina badembi pale vile twende tushe wote.
Kiambebe.
Dada nakuwa kama mvivu.
Ele mimi twende basi usiku shangia hii. Saa 12.
Mtuchunge, tunakuya.
Mkiasi ndio ngewe wanyoko kumule.
Kwa dada. Dada tunatusaidia kule.
Walinzi, mnichunge pale. Ndio. Heshima zako miungu ya Kilimba.
Tunakusikia mtukufu mfalme, uko na shida gani? Sema mtukufu.
Kijiji yangu Kilimba nanisumbua sana.
Kilimba ni mzimu yangu, Kilimba ni mtoto wangu.
Ni wewe ambaye ulimtuma kwangu aje kufanya vurugu.
Mfalme, ni miaka mingi sana sijapata kafara yako mfalme, naomba kafara yako.
Nakuja kwa miungu ya kijiji inisaidie.
Wanakijiji wako hawapendi kusikia, hawapendi kusikia mfalme.
Kupitia miungu itanisaidia.
Miungu itakusaidia pale ambapo utanipa kafara yako.
Mimi sitakupa kafara.
Kama unipi kafara mfalme, mashamba yote na maji unakosa katika kijiji chako, alafu wanakijiji wote watakufa na kwa kuangamia. Pia asili pia yote itaharibika.
Kupitia miungu nina uhakika kama kila kitu itakuwa sawa.
Mimi najua hiyo, lakini hauna nguvu ya kuweza Kilimba. Majanga ilikuya katika kijiji chako mfalme.
Majanga yataisha.